Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Lakini sio kama nawaponda. Sasa hivi mimi siwaombei kwamba wenyewe watoboe, sababu wakitoboa watakuja kutusumbua sisi. Sisi tunahesabu kuwa wasee wa tano tano na wenyewe kama vile ambao unajua sasa hivi wanaenda kukutana na Waarabu nyeupe. Sisi tunaenda kukutana na Waarabu rangi yao ni tinted. Tunaenda kukutana nao kwa wageni wa nani, majirani zetu hapa Rwanda. Tunakutana nao kwa majirani, vita ya kwanza. Ya pili tunaipiga hapa Chamanzi. Hapa hapa katikati hapa. Tunaenda kuua mtu hapo. Lakini ninaamini wale Al Ahly, sio nakutana na Al Ahly ndugu mkatasaje. Al Ahly ni wakikutana naye wanaenda kumuonesha kwamba ile kijana yako Makonde tulichukua kwa mara ya kwanza. Tunakaa naye tunakudulisia hamna kitu. Na Makonde siku hiyo atachamuka, mimi nakwambia mkatasaji.
Alikufa pale kwa Mkapa huyu Mwarabu mweupe.
Hiyo wanakana kihistoria tu. Lakini ukiwaleta kama life bila kingamuzi, manga ido hawatoki, kwa sababu Mwarabu sio kumbafu. Mpaka anaamua kuchukua ile longani ile nani Makonde na kukudulishia, anasa nyonyoa manyoya.
Yule Makonda na hasira kwa sababu anasema wamemchukua, lakini mpaka wanamwacha, unaona hana kipaji. Anakuja kuwaonyesha kama kile kitu ambacho alionyesha mara ya kwanza mpaka wakamchukua.
Anashindwa kusiba kwenye sifuria kubwa hii kibakuli ndogo wa taifa atasiba. Makati ya mara ya kwanza alikuwa ndio makati yake ya kutumia. Lakini sasa hivi ukichukua hiyo Makonde na ukuchukua Onyango ukaweka hivi, Onyango ni mkubwa kuliko hiyo Makonde.
Unamaanisha?
Uwezo hiyo Makonde inasapotea, inakwisilia mbali kwa sabari yake. Sisi Yanga tulikuwa tunaogopa Makonde, lakini Makonde inasungurushwa. Makati inaenda kule, nikapiga magoti chini nikasema, Ngai saidia sisi, hii Makonde ikakae huko mwaka yote. Sasa wanedulisa roho yangu hata haijaenda mbio, sababu nikasemaje, Mwarabu mpaka ameanza eneusa mafuta yake ya kisima ya magari. Kamaliza ikachukua hiyo pesa yake ikachukua Makonde. Leo ikasema idulise hii Makonde kwako. Unafikiri kama Makonde ingekuwa na nguvu ingedulisa hapo?
Sasa hivi wanasema kijana anapiga mazoezi usiku na mchana. Ule uzito ambao alikuja na kitambi kimepungua, anataka aweze kuwaonesha wale ambao mnambeza, hasa Yanga.
Sasa akipiga mazoezi sana itachoka. Siku ya mipira hiyo itakuwa imechoka. Ni asafari hata ikauacha kwanza mazoezi. Si aulize mwenzake, imeondoka juzi hapa.
Kwani Masai, wewe unahisi kipaji huwa kinakufa kabisa au kinapungua?
Akili inaweza kuwa inataka lakini mwili ikakataa. Mwenzake juzi hapa ya Zanzibar enekataa Yanga, inaondoka inaenda kula lamba lamba hapo. Yo ulise hapo inafanyaje? Tangu imeenda hapo ni kukuna kichwa tu. Mpira ikiisha utaona.
Lakini anaongoza ligi na magoli 3 pale, yupo kwenye msimamo, hakuna cha Fizi Konkoni, hamna cha Msonda, yeye ndo anaongoza ligi.
Ligi inaongoza lakini haijafunga sisi. Siku ambayo nikutana naye tukanyorosa, hata hajaenda pala yote. Na kama uamini, angalia hiyo. Itaenda Kongo itakuwa saidi yake.
Wanasema wamempiga vichomi wana Yanga, ni mpaka sasa hivi hawafanyi vizuri kwa sababu bado mlikuwa mnamhitaji, lakini misuko misuko ile hapa kwenda narudi.
Watu kichomi wanasemaga tu. Unajua njia ya muongo inakuwa ni fupi tu. Yeye mwenyewe makati anaondoka hapo, ongeza msahara, ongeza msahara, msahara hiyo hapo. Ah, sitaki, sitaki. Kumbe kuna watu pembeni wanadanganya. Enda kule. Aya, imeenda kule. Sasa hivi inakuna kichwa. Inadanganyia vichomi, hamuna kichomi mtu hapo. Kule pahala ambaye imeenda. Unajua imeenda kucheza na watu ambayo bado hata uwezo kubwa ya kufika Yanga bado. Yanga kuanzia ile kiti ya ufundi, ni kiti ama ni nini? Ya ufundi. Kiti ya ufundi ni inakuwa ni kwamba ukichanganisha hiyo ina nguvu. Imeondoka nabi hapa watu, Yanga imeng'oka. Imeng'oka. Chezea Yanga.
Huyo huyu mwamba hana huruma kabisa yani.
Sasa ile nikawaambia Yanga ni jiko. Tunatoa kuni tunaweka kuni nyingine. Hii kuni ambayo inakuja sasa hivi ni mpingo kama hii. Tunachoma hii mipingo.
Itaungua goli.
Ikiungua ikiwaka inatoka.